Mashabiki wa Tabora United kwa mechi ya leo tumeonewa. Kuna mazingira ambayo ya magoli ambayo yalipatikana hapo uwanjani haikuwa furaha kwetu sisi. Lakini yote kwa siku tunasema bodi ya ligi ipo, masaa 72 ataamua kwamba je, hii mechi kweli ilikuwa ni halali au sio halali.
Nafasi yenu kwenye ligi sio nzuri. Pengine imani yenu kama mashabiki imekaje? Nafasi ya 15.
Nafasi ya 15 bado kuna watu wako chini yetu.
Mna imani bado mtaendelea kusalia?
Bado tupo na ligi kuu. Yaani ligi kubwa tupo sana. Wajiandae kwenye msimu ujao ndo tutakuwa noma zaidi.
Kwa hiyo ombi lenu labda kwa kocha, benchi la ufundi, wachezaji?
Sisi tunachotaka kwa sababu timu tunao nzuri. Benchi la ufundi liko vizuri. Kwa hiyo kinachofuatia sasa hivi ni kuwapa morali wana Tabora wote waungane, waishabikie timu yao na waipe nguvu timu yao, ndio kilichobakia. Lakini benchi la ufundi, timu iko vizuri.
Unamwongejeje namba 8 wa Tabora ambaye alikuwa akichafua pale katikati?
Najim Musa. Najim Musa ni mchezaji ambaye mimi nasema ndo mchezaji bora wa ligi yetu ya Tanzania.
Ligi timu?
Ligi NBC.
NBC.
Najim Musa hatari.
Kwa hiyo tumpe maua yake.
Najim Musa ulipo ndugu yangu, wewe unajua mpira na umecheza mpira, umeonesha mpira kadri ulivyoweza. Ligi yako ya kwanza ya ligi kuu, lakini umewazidi mbali wachezaji ambao umecheza miaka mingi iliyopita.
Bwana, kila la heri.
Asante sana Najim Musa.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.